News.
Wito umeendelea kutolewa kwa Wakenya kuwa na utu wa kuwasaidia watu wasiojiweza katika jamii, hasa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wito huu ulitolewa wakati wa kuzindua rasmi shughuli ya kuchangisha fedha ili kuwasaidia wakimbizi wa kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma kule, ambayo ilifanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, meneja wa shirika la UNHCR Nancy Obure alisema kwamba wanafanya jitihada ya kuhakikisha hela hizo zilizochangwa zitatumika kwa chakula, maji na pia sodo kwa kina mama na wasichana ili familia hizo zipate kunufaika. Miongoni mwa wahisani kwenye hafla hiyo ni Ibrahim Hussein ambaye ni katibu mkuu wa wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi.
Wajitokeze wasaidie, kwa upande ya serikali pia watetee hao refugee, wasaidie wapate angalau wapate kitu ambayo ni basic kama maji safi.
Today we hosted our third iftar event in Nairobi, bringing together Kenya's business sector to support refugees, especially those refugees who are resident in Dadaab refugee camp, where we are trying to raise support to provide clean water and water and sanitation for families.
Katika hii Ramadhan, fanya kila jambo ambalo kwamba ukilifanya inaonyesha unamuogopa, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusidanganye, tusiibe, tusizini, tusinywe pombe, tusivute sigara, tusivute bangi. Na haya Ramadhani kisha tuyawache kabisa.
Huku hayo yakijiri, ulimwengu ukiadhimisha